Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Sasa Muleba tumekutana na Muhindi kutoka kusini, na kwaje?
Shwari.
Kama kawa.
Mambo anasemaje?
Mishe ni aje mzazi?
Kama kawa.
Eh?
Mbona unafurahi sana ukiniona?
Wewe ni mmoja kati ya washikaji ambao mimi nawasikiliza sana.
Asante sana.
Chukua hiyo, yani nakusikiliza sana sana kuliko huku kwingine tutaharibu, lakini nadhani tuishie hapo.
Asante sana. Asante. Okay, tuendelee. Poa poa.
Point ya msingi. Mara ya kwanza pia unaingia Bukoba na kupiga show Muleba, si ndio?
Ndio.
Washikaji wa Muleba unawaambia umejipangaje kwa ajili ya kufanya nao show?
Hii ni show ya ufunguzi. Mara nyingi ufunguo kila mtu anajitahidi afungue vizuri. Yaani anatamani, sio mimi, kila msanii anatamani kufungua vizuri, atengeneze story nzuri ya kazi yake. Hususan kwa Wasafi Festival mwaka 2019. Nimejiandaa vizuri na niko tayari kuimba na kufurahi na ndugu zangu wa Muleba. Yeah, nimekuwa mtu wa kuja huko mara kwa mara kipindi niko na Yamoto Band. Safari nipo kama MBOSSO. Kwa hiyo na imani tutaimba, tutafurahi pamoja. Na imani pia Muleba wananisubiri.
Wewe una show, sometimes unapanda na madancers, sometimes haupandi na madancers. Niambie show ya Muleba itakuwaje?
Kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuja huku, nafikiri sihitaji dancer. Acha tuone itavyokuwa.
Tumalizie na hii hapa, nimekutana na meneja yako mpya.
Meneja wangu mpya. Weka kutambulisha nani meneja wangu mpya?
Kuna siri duniani hapa bwana, especially kwa sisi watu tunafanya kazi media.
Mimi sijamtambulisha meneja mpya. Kwa hiyo muda ukifika wa kumtambulisha meneja wangu mpya nitakupa taarifa. Asante.
Nzuri.